Akatupwa hapa duniani.
Yeah.
So we are living in the throne of shetani hapa ni kwake.
Yeah.
Shetani is the ruler of the world.
Of the world, yeah.
So siku zote akiona amani mahali hawezi akatulia, lazima aingilie.
Apendi. Eh,
Ndio maana unaona sasa kiongozi kama rais na kiongozi wa upinzani hawaelewani, kwa sababu shetani anajua kitu kimoja, wakielewana huenda mambo makubwa yataweza kufanyika hapa kwenye nchi itaendelea.
elewana, yeah. Itafanyika ukweli ukweli, yani. Yeah.
Sasa anajaribu kuingilia ndo wasielewane, ndo tusonge nyuma, tuzidi kudidimia na mambo kama hayo.
Yani tusonge nyuma kabisa yani brother. Eh, ukweli.
Lakini siku zote tunasema ya kwamba Mungu hawezi akaleta changamoto ambayo hawezi akaleta suluhisho.
Kweli
True.
Na sisi kama Wakristo tunaamini ya kwamba suluhisho liko njiani na
kweli. Lipo
Naam,
linakuja,
lipo,
naam.
kwa sababu Mungu wetu siku zote halali
lipo kabisa. Halali.
Halali.
na hawezi akatuacha.
Na ezi hata wali.
Na sisi kama Wakristo, by the way, this is nataka kuomba Wakristo wenzangu hapo nje, hata kama kidogo uchumi unasumbua, let's not confess ya kwamba uchumi ni mbaya.
Ukweli.
Tumelemewa, naam.
Yes, let's not confess kila wakati, oh, uchumi huu unatufanyaje?
Yeah.
You see, sisi ni Wakristo and we don't follow the economy of the world.
Naam. Naam.
We are following the economy of heaven because our God is the provider.
Ukweli, true. Amen.
In the book of Haggai chapter number 2 verse 8 ya kwamba silver and gold belongs to him.
Ukweli.
He is the owner, yeye ni mmiliki wa vitu vyote vizuri.
Imagine.
Hatuwezi tukakosa. Ili mradi tunapata, tunakula, tunaamka, tuko hai, tushukuru kwanza,
Ukweli.
Ukweli.
tuache kulia kwanza.
Eh.
Naam.
Sitaki kuhubiri jamani.